Kaunti ya Siaya imefikia hatua kubwa katika kurejesha mfumo wa ekolojia baada ya mashirika ya serikali na makundi ya jamii kukamilisha safari ya siku 4 ya kupanda miche 35,000 ya mianzi katika maeneo muhimu ya mito. Juhudi hizo zinalenga maeneo ya pembezoni yaliyoharibika kando ya mito Nzoia na Yala na kuchangia pakubwa katika mpango wa kitaifa wa miti bilioni 15 unaolenga kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na kupunguza mafuriko ya msimu. Akizungumza huko Nyadorera kando ya mto Nzoia, afisa mkuu mtendaji ambaye pia ni mkurugenzi wa taasisi ya utafiti na mafunzo ya wanyamapori Daktari Patrick Omondi alisema mianzi ilichaguliwa ili kuimarisha ulinzi wa asili wa bonde hilo.
We are culminating planting of 35,000 bamboo seedlings as part of the 15 billion government program for President Ruto, and this also for to enhance the protection of the River Nzoia. You know, we have the dikes along the River Nzoia. The bamboo seedlings, when they grow, they will help to reduce the soil erosion.
And one of the reasons we are here today is to work very closely with our agency, WRTI, to ensure that our ecosystem, especially the one for River Yala and also River Nzoia, among many other habitats around here, are actually brought to the best way in terms of planting several trees, and in particular doing the bamboo.